Dickson Ambundo, mambo kwema?
Poa, kwema.
Hongera kwa kazi nzuri
Asante sana, nashukuru.
na pole kwa kupoteza mchezo dhidi ya Yanga goli 5-0.
Tushapoa, ndo football.
Kwa mchezaji hii inauma kiasi gani?
Inauma kwa sababu tulienda nje ya malengo. Malengo tulikuwa tumejiwekea sio ambao tumekutana nayo. Tulijiwekea kushinda lakini tumeshindwa. Yote kwa yote ni tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tunaangalia michezo ambayo imebaki mbele.
Dickson Ambundo ni miongoni mwa wachezaji ambao ulikuwa ukisikia jina unasema kidogo unashtuka, lakini sasa hivi tunaona kidogo kama makali yamepungua. Nini shida?
Mimi sidhani kama makali yamepungua, labda tu kama hawanizingatii. Alafu unajua kwenye football wanaangalia sana timu kubwa, timu ndogo kuzitolea jicho inakuwa ni ngumu kidogo, lakini kama wangekuwa wanatolea jicho na timu ndogo kuna watu wana vipaji na wanaweza wakasaidia timu za taifa, hivyo wao wanaangalia na timu ndogo kwa asilimia kubwa.
Mpaka sasa una goli 2. Nini ambacho kinazuia Dickson Ambundo asiwe na magoli mengi mpaka sasa kwenye mchezo 16?
Nadhani tumekuwa na wakati mbaya baadhi ya mechi, tumepoteza mechi. Nadhani ukipoteza mechi inakuwa inatuia ugumu hata sisi kupata matokeo. Nadhani yote kwa yote ni kujipanga, kuangalia michezo iliyobaki tunarekebisha wapi ili tuongeze magoli na kuisaidia timu. Mimi naangalia zaidi kuisaidia timu kuliko mimi. Mimi itakuja baadaye, naisaidia kwanza timu alafu baadaye mimi.
Dickson, umecheza Yanga na wengi waliona performance yako, lakini sasa hivi tunaona uko Fountain Gate FC. Kabla ya hapo ulikuwa Dodoma Jiji, Singida pia ulihudumu pale. Tuambie utofauti mkubwa ambao unauona
Utofauti kati ya timu gani sasa?
zote kutoka Yanga, Dodoma Jiji, Singida, sasa Fountain Gate.
Dodoma na Singida ambao ndo Fountain Gate hapa, nadhani ni level ya kati. Huwezi ukalinganisha na Yanga. Yanga level yao ni level ya juu, lakini wote tunacheza kwenye ligi moja. Utofauti ni huo. Yanga yupo level kubwa, sisi tupo kwenye level ya kati.
Ni ugumu gani ambao huwa mnakutana nao kucheza na Yanga ambao unaifahamu, ulishahudumu kwenye kikosi?
Ugumu Yanga wanakuwa wana wachezaji experience wengi, na zani na uwekezaji wao ni mkubwa, ni moja ya kuchangia timu kufanya vizuri, na wana wachezaji wengi wenye quality. Ndio.
Kuna kitu chochote ambacho unakimisi kutoka Yanga?
Ubingwa nadhani tunacheza ligi, tunashindana kushindania kikombe. Nadhani Yanga nimepata vikombe viwili, na baada ya kutoka Yanga sijapata kikombe chochote. Mimi nadhani nilichomisi zaidi ni ubingwa. Yeah.
Na unaona ukiwa na Fountain Gate FC siku moja utatimiza ndoto zako za ubingwa?
Mimi nadhani inawezekana kama viongozi wakiamua kuwekeza zaidi kwenye timu, wakawekeza kwa wachezaji, nadhani hakuna kitu kinachoshindikana. Kikubwa tu ni uwekezaji ukiwa mkubwa, ukiwa na wachezaji quality, nadhani kila kitu kinakuwa sawa.
Umeshacheza Tanzania, hata nje pia ya Tanzania, Kenya, lakini pia tuliona umepata hata vikombe na zawadi. Niliona ile ilikuwa ni kiatu cha mchezaji bora. Sasa utamani kuona mambo yale yakirudi kwa.
Natamani bado tupo kwenye kupambana. Nadhani mapambano bado hayajaisha, tunaendelea kupambana, naamini ipo siku mambo ambayo yashatokea yatatokea zaidi yaliyotokea. Ndio.
Na malengo yako kwa sasa ni yapi?
Malengo yangu kwa sasa ni kuisaidia timu kuhakikisha malengo tuliojiwekea kama timu basi tunamaliza kwenye nafasi ambayo ni nzuri. Hilo ndo kubwa. Kubwa ni kuhakikisha timu inabaki kwenye nafasi nzuri. Yeah.
Sawa, ni nani ambaye anakupa changamoto sana kwenye ligi kuu? Mchezaji.
Kama beki au wachezaji, nimekutana na wachezaji wengi sana. Kuna wakina David Bryson wa JKT, Kibwana, Nadhani wachezaji ni wengi, nikisema niwataje hapa sitawamaliza. Tanzania pia tuna wachezaji ambao wana quality ya hali ya juu, ndio kama hao nimekutajia, kama akina Kibwana, akina Bryson. Ya bato lao linakuwaga ni kubwa katika mapambano uwanjani.
Katika swala zima la washambuliaji ambao wewe unakubali unasema huyu yes, yuko vizuri.
Pia kuna washambuliaji wengi, lakini mimi nitampa Mzize. Yeah.
Kwa nini Mzize?
Bado ni kijana na ni anaipambania timu yake, na ukiangalia anafunga sana. Yeah.
Sawa, mimi nikutakie kila la heri.
Asante sana, nashukuru.